Wacha niseme ile aspirant mabango yake itakuwa juu, hataongea kwa hii mkutano. Tunataka wananchi waone viongozi. Katiguo, mimi nataka aspirant hapa, msipigane hapo, ngoja. Andũ a Nyahururu, andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona Kasongo atũherithia, ona athũkia gĩthomo, agatũkia thibitarĩ, agatũkia ũrĩmi, agatũkia biacara. Ndoria atĩrĩrĩ, andũ a Nyahururu, nĩ mũĩ kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Kĩrĩa gĩa gũthikĩrĩria ground. Ndauga DCP mũkauga sikiza ground. DCP, DCP, mimi nimekuja kusikiza ground, si ndio? Hapa Nyahururu munasemaje? Ate Nyahururu munasemaje? Nyahururu munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hiyo ni vijana, msijali, tuendelee na mkutano. Harambee! Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Hiyo ni vijana wadogo wanatumwa na ile msaliti wa jamii anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ni aibu, si aibu? Huyu Kiunjuri aende asiende? Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩguo Kiunjuri ũratũma anake haha moke mathũkie mũcemanio nĩ augĩrwo mbu. Kiunjuri augĩrwo mbu, augĩrwo mbu. Kiunjuri aende asiende? Harambee! Mimi naomba wewe security hapo, wewe security, mrelax hapo, mkutano iendelee. Hapana sukuma wananchi. Wewe security hapo, hapana sukuma wananchi. Andũ a Nyahururu, ndiagĩũka, nĩ ndoka, nĩ ndoka, ndacokia ngatho nĩ mahoya manyu. Ruto aratũmanĩte kanitha-inĩ ũthaya njoragwo rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria. Ngai aratũiguĩra tha, aratũmenyerera. Ruto ndakũnina nyũmba ĩno itũ nĩguo. Na niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, ndigwĩtĩkĩria Ruto anine nyũmba ĩno itũ ndĩ muoyo nĩguo. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Kasongo ni one term, si one term. Shida yetu watu ya Laikipia na watu ya Nyandarua ni wasaliti wa jamii. Mjumbe wenu Wachira Karani ni msaliti wa jamii yetu. Wachira Karani aende asiende? Wangapi wanasema Wachira Karani aende? Wachira Karani aende? Harambee! Ainoke kana kainoke? Ni msaliti si msaliti? Msaliti mwingine hapa Laikipia ni Mama County Jane Kagiri, ni msaliti wa jamii yetu. Jane Kagiri aende asiende? Ni one term si one term? Wangapi wanasema Jane Kagiri aende? Jane Kagiri aende? Harambee! Harambee! Hapa Laikipia nataka nitangaze adui mkubwa wa jamii ya Mkikuyu ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, ndiyo anauza jamii yetu kwa William Ruto. Harambee! Siku kulikuwa na maandamano ya Gen Z, Mwangi Kiunjuri alienda kwa Ruto akamwambia hata vijana wa Kikuyu ndio walitaka kupindua serikali, hata vijana 20,000 ndio Kasongo na Kindiki akaamuru vijana wa Kikuyu wapigwe risasi wauawe.
Kiunjuri ni msaliti, si msaliti? Kiunjuri ni mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Kiunjuri nĩ wetho ya community itũ. Thayũ wa Mũgĩkũyũ ũkoneka Kiunjuri ainũka. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Kazi ya Kiunjuri ni kuuza jamii yetu kwa William Ruto. Wewe Kiunjuri na ni Mkikuyu, kwa nini unachukia Wakikuyu? Kwa nini unaambia Ruto auwe watoto wetu? Kwa nini unaambia Ruto avute Wakikuyu kazi? Wewe Kiunjuri, wewe ni adui ya watu ya Mlima Kenya, na hii Wakikuyu watafundisha wewe adabu. Kiunjuri aende asiende? Ati arauga ni arenda gĩtĩ kĩa gavana, ati arenda gĩtĩ kĩa gavana, no mũmũhe. Aende asiende? Aende asiende? Unajua, nimeona juzi hii wajumbe ya Mlima Kenya wakilia ati Soprano asitolewe kuwa naibu wa rais. Nyinyi mlikuwa na kiti ya naibu wa rais ya mwanaume kamili Riggy G, alikuwa anaangalia Ruto kwa macho na kumwambia akome. Mkapewa pesa mkamfukuza, mkaletewa sanamu, mkaletewa robot. Hii mtu anaitwa Soprano. Soprano ni bure, si bure? Unajua anaitagwa na Ruto, anaambiwa wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe upeleke Laikipia. Wewe Soprano, chukua hii pesa ukahonga Wakikuyu. Wewe Soprano, piga watoto wa Gen Z risasi. Ni bure, ni si bure? Soprano aende asiende? Soprano aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende, aende, aende? Harambee! Ya mwisho ndio niite makazini wetu. Mimi kama kiongozi wa jamii nimejitolea kuunganisha jamii yetu. Sisi tutaungana kama simiti, Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Watu wetu, nguvu yetu kama jamii ni kukaa pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja? Mimi Mungu amenisaidia, nimepata marafiki wa kukaa na sisi. Sisi tulienda hasara kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ndio tumeunda nyumba yetu, chama chetu cha DCP. Hiyo ndio ngao yetu na ndio kesho yetu. Mimi Mungu amenisaidia, nimeenda Ukambani, nimetafuta our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Harambee! Nikatoka hapo nikaenda magharibi, nikatafuta kuzo mwingine, Governor George Natembeya. Harambee! Nikaenda Meru, tukatafuta ndugu yetu Mumeru, organizing secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi. Nikatoka hapo nikaenda Embu, nikatafuta ndugu yetu Muembu, speaker wetu Attorney General Mheshimiwa JB Muturi. Tukatoka hapo tukaenda Western tena, kijana wa Manu alisaidia Mwai Kibaki, tukatafuta ndugu yake cousin wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hapo Nyandarua, hapa Laikipia niko na seneta wetu Gitungati, Mheshimiwa Seneta John Kinyua. Hapa Nyandarua niko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Niko na kijana wangu ambaye ninampenda Gitungati ya Nyandarua, Senator John Methu. Harambee! Harambee! Pale Kirinyaga niko na Gacheri Gaito. Na kwa hivyo watu wangu, kwa sababu giza nataka kuingia, nataka sasa mjitayarishe. Wewe security, wacha kupiga mtu hapo. Wewe wacha. Wacha kuumiza mtu. Wacha hiyo maneno. Harambee! Harambee!
Andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtwaiguithania. Nataka sasa tujitayarishe tumukaribishe our cousin, rafiki wetu wa mlima, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ya. Hey. Asanteni Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Murega ndoito. Murega. Mwaseo. Unajua ni mkuso. No muyumererie. Unajua hapa tumepita mji inaitwa Wiyumererie. No muyumererie. Ona kadhira kara. Sasa kwa sababu ya masaa, mimi nikiwata Ruto aone vile dunia nzima ya Kenya imeamua aende nyumbani na yeye ni one term. Nataka nione wanasema Ruto one term, hiyo picha itokee one term, one term, one term ya Ruto, one term. Harambee, harambee! Na mimi unajua ni mtu ya Wiper, na hakuna tofauti ya Wiper na DCP. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kutokana na minyororo ya hawa wahuni ambao wanaua watoto wetu? Declaration ya hapa, declaration yetu ya Nyahururu, Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Sisi tutaamua badala ya kupiga watoto miguu, Ruto tutampiga risasi moja kwa ndebe. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani Ruto? Kwa hivyo tuko na timu kubwa hapa ambaye ndugu Riggy G atawajulisheni, na nyinyi wacheni kusukumana, watu wa pamoja wanasukumana wao kwa wao. Wale jamaa poeni jameni, you don't have to push each other, you're only there, four of you. Acheni kusukumana kwa sababu tunaelewa umati. Mimi nimewahi kuja Nyahururu mara nyingi, lakini leo munipigie makofi, tumevunja rekodi Nyahururu. Sijawahi kuona halaiki. Kuna jambo linafanyika, Wakenya wamechoka. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si tulileta elimu ya bure? Tunawahakikisheni, Ruto anasema yeye ndiye mwenye akili, hajui. Anamuita Riggy G mkabila, mkabila yule mkubwa zaidi ni William Ruto, si ni kweli? Kwa hivyo tujiandae, tushikamane, tushikamane na tuwe na utulivu na tujue kwamba sisi wenyewe ndio tutakomboa Kenya yetu. Tutasema, tumeongea Subukia, sema vijana kutoka Laikipia, Mount Kenya region wakienda kuomba wapatiwe kitambulisho inakaa karibu miezi 6, kwa sababu Ruto anaogopa wakipata kitambulisho watachukua kura wampeleke nyumbani. Wangapi wanasema tutachukua kura kabisa mpaka aende nyumbani? Hiyo ikifanyika itakuwa jambo la busara zaidi. Ninaandamana na viongozi wa Wiper ambao ndugu Riggy G atawatambulisheni. Wakati Ruto alimtoa Riggy G suruali ikabaki ya ndani, sisi wana Wiper tunasema hatuwezi kukubali, tukamfunika. Badala ya hao watu ambao wangemchunga, timu ya Wiper kwa Senate, timu ya Wiper kwa National Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui na Senator Wambua kutoka upande wa Senate, walisema kufa driver, kufa makanga. Tulifanya jambo la busara. Kwa hivyo wote wale wa impeach, wale wali-impeach Gachagua mwaka ujao watakuwa impeach na wananchi. Wangapi wanasema wote hao watakuwa impeach na wananchi hawa? Kwa hivyo nawashukuruni sana, tumefurahi. Mimi nimeona mabadiliko, mapinduzi. Ruto hawezi kuiba kura inayokuja, msiwe na wasiwasi, hawezi. Tuna kila mbinu, tunatumia kila mbinu tuhakikishe kwamba kura ya mwananchi italindwa na mwananchi mwenyewe atailinda. Ndio mambo ya hao ya Ruto, hata kuuza passport ya Kenya ameuzia wahuni kutoka Sudan.
Sasa passport ya Kenya haina maana. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba huyu mtu huyu ambaye ameharibu hata sura na heshima ya Kenya ametolewa nyumbani, anakuwa one term. Semeni one term. Asanteni Laikipia, Mungu awabariki na walinde.
Tuko na gavana. Is Natembeya with us? Governor wa Trans Nzoia, our cousin, the Honorable George Natembeya.
Haya, Nyahururu oye! Nyahururu oye! Mumetoka kutoka. Hii ni dalili kwamba mabadiliko yamefika Kenya, na mimi naamini mabadiliko yanaanzia hapa, si ndio? Watu wetu, kila kitu katika taifa la Kenya kimeharibika. Hakuna jambo hata moja ambayo inaenda vizuri, na ndiposa tumesema kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Kakamega. Huko wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo, wanasema wameajiri walimu 100,100, lakini kati ya walimu 144,000, 44,000 ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa. Na watu wetu msikuwe na wasiwasi. Hii timu mnaona hii tunacheza kwa Premier League. Ile ya Ruto hiyo ni ya Village League, si ndio? Sisi hatutagombana, tunapanga timu ambayo itakuwa na captain, itakuwa na wachezaji hodari, kila mtu anacheza namba yake, but at the end of the day ushindi utakuwa wa timu yote. Tuko pamoja. Mukisikia mtu mwingine, hii 2027 itakuwa kati ya Ruto and the rest of Kenyans. Tumeelewana? Mukisikia mtu mwingine anakuja kupitia katikati hata anataka urais, huyo ni mtu ametumwa na serikali kuja ukawa upinzani. Mtakubali maneno kweli? Hatutakubali personal interest ya mtu mmoja is sacrifice the interest of the entire nation. Na hii kura yetu haiwezi kuibwa watu wetu. Mimi niko Mando na nitakuwa hapo. Kura haiwezi ibwa, kura haiwezi ibwa. Kama wanapanga kuibwa kura, hakuna kura ya Kenya itaibwa wakati huo. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wakileta pesa mkule pesa, maana hiyo pesa ni yetu, si ndio? Kula hiyo pesa na madharau, hata usifanyie jambo la maana. Kula pesa, lakini kura weka mahali ambayo inastakiwa. Tutakubaliana? Mtupigie kura, mambo ya pesa, kula pesa yao. Tuko pamoja. Nao kule kwetu tukikataa mambo mabaya tunasema tawe, si ndio? Tunasema asha, si ndio? Hiyo tawe mkipiga, Rais Ruto hawezi kulala. Mimi nataka Nyahururu na hii dunia nyinyi mjue nilikuwa regional commissioner hapa, si ndio? Nilikuwa napambana na majangili. Hii ingine tutashinda kweli? Nataka tufunge, tupige tawe mpaka State House isikie, si ndio? Wapi kijana yangu, shika hivi. Wacha tufunge. Funga hivi, funga. Muona Mnyora amefunga. Nikisema kitu mnasema asha ama tawe, si ndio? Haya, twende twende twende. Ufisadi, ufukara, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, Kasongo, Kasongo, UDA, UDA. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana.
Asante. Our brother from Meru, Captain Senator Mithika Linturi.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Harambee! Harambee! Hii ndio Nyahururu. Haki ya Mungu. Hawa ni watu wetu. Ni kura ya DCP na upinzani. Wacha sasa mimi niseme moja sababu ya wakati. Tumefika hapa kuhakikishia ya kwamba vile nyinyi watu wa Nyahururu mmejitokeza, vile mumeamua, nataka kuwaambia ndugu zenu kutoka pande ya Meru wako na imani, wako pamoja nanyi, na nataka kusema ya kwamba vile kulivyo, sababu kura yetu ndio ilimfanya huyu mlaghai, huyu mkora, huyu mwizi akawa rais. Saa hii kura yetu Rais Ruto hawezi pata. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Niwaulize, kobe akipandishwa pale kwa muti alafu aanze kujigamba hata ni yeye amepanda, kobe ako na miguu ya kupanda mti kweli? Si ni sisi tulimfukisha hapo? Sasa tunataka kuambia wewe Kasongo, tunakuteremsha chini. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, wewe na jamii yako na watu wako wote ni PO Box Sugoi. Ni PO Box wapi? PO Box wapi? Tunapeleka Kasongo nyumbani sababu hana heshima ya katiba, hana heshima ya sheria zetu. Ninyi ule sababu mlipiga kura 2022, si ndio? Mlipiga kura ama mkupiga kura? Sawa, kama mlipiga kura, mliona jina ya Riggy G kwa ballot box, kweli ama urongo? Silikuwa na Kasongo na Riggy G. Sasa nyinyi ndio mlituma wabunge waende wakamfukuze. Mliona Soprano kwa ballot paper kweli? Hayo yalikuwa mapinduzi ya kutumia wabunge wetu, na nataka kusema hao watu wote tuungane pamoja, pamoja na Kasongo na nyoka tuue pamoja na mayai yake.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Haya, very briefly, kiongozi wetu kutoka Embu, the Honorable Justin Bidan.
Hey, hey, Nyahururu hoye! Harambee! Nyahururu. Ũhoro nĩ mũthiru? Kasongo e mũciĩ. Tarĩki 10 August 2027 ni hau tũrĩ. Sasa mimi nataka kuuliza tu jambo moja haha Nyahururu. Mumesikia vile Ruto anapeana passport ya Kenya kwa jangili kutoka Sudan. Majangili kama hao mwaka wa 1998 ndio walipiga bomu pale American Embassy na watu wengi sana kutoka hapa Nyahururu wakakufia pale. Sasa Ruto, ni unataka damu ya watu wangapi wa kutoka Nyahururu? Eh? Ndio sababu tunasema William Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Alafu tuseme hivi, William Ruto, hata ukijaribu kujificha kwa IEBC, mimi nataka kupatia IEBC tahadhari ya siku 7. Hiyo contract ya Smartmatic, mambo ya kupiga kura umalize, la sivyo tutakutembelea nyinyi nyote tuwang'oe kwa ofisi. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wetu.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa.
Nyahururu hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Nyahururu, muriega, muriega rigi, Ngai no mwega, nenda ciothe. Hapa Nyahururu, murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Nataka mseme Kiunjuri asikie, sawa sawa. Nataka mseme huyu Kasongo asikie, sawa sawa. Murauga atia?
Mraugatia ateke ateke, mumeamua aende asiende? Hebu nione one term, one term. Sisi leo tumekuja hapa Nyahururu, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siku ya leo tuko na kiongozi aliyezaliwa Mlima Kenya miaka 61 iliyopita, mtoto wa Mau Mau, ametoka Nyeri, amelelewa mlima huu, amekuwa kiongozi, kiongozi shujaa asiyeogopa na ambaye amekuja akawa the second deputy president of Kenya. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mumejua leo ni birthday yake. Popote ulipo, nataka uwish Bwana Riggy G happy birthday. Mwambie Riggy G happy, happy, happy. Mmefurahia kijana wenu huyu? Mmemfurahia? Ah, wapi DJ? DJ wapi your birthday? Nasikia watu wanataka wimbo. DJ. Mnamwimbia happy birthday. Lakini kuna jamaa anaitwa Kasongo. Alitaka amalize huyu kijana wenu. Alitaka amzike kisiasa. Akampiga teke kutoka kwa serikali yake. Kule kwetu wanasema ukipiga chura teke unaifikiria unaiumiza, kumbe unaisaidia iruke ifike wapi? Ifike wapi? Mbali. Huyu jamaa tangu atoke Kenya hii sasa, katika lineup yetu ya kuunda serikali ya one term, huyu ni kama ile boma inaitwa B2 boma. Kule upande wa Iran kuna vita sasa. Ile ndege ya nguvu zaidi iliyo na bomu kubwa zaidi inaitwa B2 boma. Huyu ndio yule kiongozi ambaye tunamtegemea kwenye lineup yetu. Leo tumetoka naye kule Nakuru. Jana tukiwa Nakuru tumekumbusha watu wa Nakuru ya kwamba Mwai Kibaki, Wamalwa kijana wakiwa na Charity Ngilu walikutana Nakuru na Kalonzo, wakakutana na yule jamaa anaitwa Raila, wakaunda serikali. Mnakumbuka tulipotoka Nakuru tukapita Nyahururu, tukatoka hapa tukaenda Nyeri na mzee Kibaki, tukaenda hadi Othaya tukapeleka mzee nyumbani. Tulipotoka Othaya tukarudi Nairobi na tukaunda serikali. Nauliza watu wa Nyahururu, muko tayari tuunde serikali? Na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na hii team, wangapi wako tayari kutuunga mkono nione? Na ile tunasema lazima tuondoe Kasongo. Ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu elimu, hajaharibu? Ameharibu afya, hajaharibu? Sisi ndio tumesema lazima Kasongo aende one.
Asante.
Mwisho tuko tunasema hivi, tumeamua kutoka leo IEBC tunawapa siku 7. Kama hawatatoa ile kampuni ya Smartmatic iliyoiba kura, lazima wajue tunaenda kuonana nao mahakamani umundu humundu. Tuko pamoja? Nasikia Kasongo anapiga kifua eti ameshinda Riggy G, eti ameshinda Wamalwa huko Western, eti ameshinda by election zote. Sisi our attention now sio by election. Hoja yetu ni kuangalia tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Kasongo aende wapi? Nyumbani. Haja yetu ni kuhakikisha IEBC wamerekebisha njia ya kuiba kura kupitia teknolojia fake ya Venezuela. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Mwisho tumesema sisi tukiwa hapa wote tutaungana, tusikizane, tutoe mtu mmoja apeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Wana DAP tuko hapa, wana DCP tuko hapa, wana Wiper wako hapa, DP wako hapa, Martha Karua na PLP wametuma salamu, Matiang'i na Jubilee wametuma salamu. Muko tayari tuungane tupeleke Kasongo nyumbani? Mwisho, vijana wetu wa Nyahururu, Kasongo anawatafuta ati anawaletea kitu inaitwa nyota, ati nyota, ati nyota anunue vijana wetu. Leo naambia vijana wa Nyahururu, pesa ya nyota sio ya Kasongo, ni pesa ya Kenya ya mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Tuko pamoja?
Akileta pesa mkule, lakini mchukue kura majenzi, tupeleke Kasongo wapi? Hata akuje na nyota Kasongo ni one. Hata akuje na mwezi Kasongo ni one. Hata akuje na jua Kasongo ni one. Sasa mmeamua aende asiende? Adie ama asidie bwana? Mmeamua adie? Wangapi wanasema Kasongo aende, aende, aende?
Asante, asante, thank you.
Asante, Mungu awabariki.
Haya, wacha sasa nimpatie viongozi, si ndio? Nitaanza na msichana kutoka Kirinyaga, Gacheri Gaito, the women rep for Kirinyaga.
Nyahururu hamjambo? Harambee! Harambee! Mnasema aende, ataenda one term. Kuna wale nasikia wakisema wanataka power. Sisi tunawaambia tunataka mwananchi wa kawaida apewe power. Tunataka wahakikishe kwamba SHA inafanya kazi. Tunataka wanafunzi warudi shule. Tunataka wasipore mali ya wananchi. Tofauti yao na sisi ni kama ardhi na mbingu. Na mwaka wa 2027 tarehe ikifika, tutawatuma nyumbani. Sasa mnajua wasee, leo ni birthday ya Riggy G, aka Getungati, aka the Truthful Man. Mnataka tumwimbie happy birthday? Tumwimbie happy birthday Nyahururu. Aya, mtanisaidia. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, dear Riggy G. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Riggy G. Happy birthday to you. Tunakupenda sana Getungati.
Asanteni. Haya, thank you. Haya, hapo tuanze na the Honorable Major Donk. 1 minute. Haraka haraka, viongozi ni wengi. 1 minute.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Na kule kwetu Kayole tunasema Kasongo ni one term. Hapa Nyandarua mnasemaje? Hapa Nyandarua mnasemaje?
Asante.
Nataka kuuliza vijana, nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wauawe? Nani ameua vijana? Aende asiende? Aende asiende? Asanteni.
Asante. The Honorable Kamau Murango, Senator wa Kirinyaga na governor candidate wa DCP katika uchaguzi wa 2027.
Harambee! Vijana mpo? Vijana achu? Mimi nataka kupatia Kasongo basi moja aende akasome. Wakorintho wa kwanza mstari wa 27 inasema kwamba Mungu ana kawaida ya kufanya kazi na wale wanaonekana wajinga ili kuwaimbisha wenye wanajifanya waelevu. Harambee!
Asante. Honorable Onesmus Ngogoyo, the MP, ako wapi Ngogoyo? Haya, the Honorable James Gakuya ambaye atakuwa governor pale Nairobi, MP for Embakasi North.
Nyahururu harambee! Harambee! Mimi nasema Kasongo ametuhangaisha Nairobi. Amekuja, ameingia katika kaunti ya Nairobi, ameenda ametafuta Munganian, amemlete, amesign contract ya miaka 25 ya kubeba takataka, amehamisha Wakenya wale wamekuwa wakifanya kazi ya kubeba takataka. Tunasema Kasongo, hiyo contract tukija usukani tunaikazo mara moja. Kasongo nyumbani, nyumbani one time.
Asante. The Honorable Amos Mwago, MP for Starehe katika Nairobi.
Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Mimi yangu ni kuwakumbusha next year tarehe 10 mwezi wa 8 tuko na date na Kasongo kama vijana.
Wenye alipiga vijana wetu risasi kwa kichwa, sisi tunampiga risasi akwende Sugoi, aende huko Sugoi akafanye wizi huko. Si ni kweli vijana?
Asante, thank you.
Asanteni sana na Mungu abariki.
The Honorable Millicent Omanga kutoka Nairobi.
Harambee! Harambee! Kule Nairobi tunasema ni one term. Nyahururu mnasemaje? Mnasemaje? Sisi ndio tulikuwa kwa Kasongo ndani ndani na tumeona kule ni kubaya, tumetoka. Sasa tuko DCP, tuko one term. Nyahururu mko wapi? Mko wapi?
Asante, thank you.
Asanteni sana.
Tuko na seneta wa Kitui, Seneta Wambua alete salamu kutoka Ukambani.
Nyahururu eh! Nyahururu ah! Wa, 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 wa. Jipigieni makofi kwanza. Vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Muko gangari nyinyi. Muko chonjo. Sasa mimi nimeleta salamu kutoka Ukambani. Umepokea salamu za Wakamba? Hi cousins. Hi kuzo. Bwana kiongozi wetu, nataka jibu moja tu ya swali moja. Hapa mlima kiongozi wetu ni nani? Hapa mlima kiongozi wetu ni nani? Na hapa mlima chama chetu ni gani? Chama chetu ni gani? Tunasema tusikize nini? Tusikize nini? Watu wa Nyahururu mnasema nini? Mnasemaje?
Asante.
Mnasemaje?
Thank you.
Asante sana.
Tuko na Speaker of Nyeri County Assembly, Mheshimiwa Mwangi Gichuhi.
Harambee! Harambee! Mimi nitasema jambo moja. Wale walipatiana passport kwa wahuni, tunataka waende kotini na wajiuzuru. Harambee! Asanteni sana.
Niko na Senator wa Laikipia Gitungati, Senator John Kinyua. Sasa tutakuwa na aspirants. Waheshimiwa watazungumza kesho, nitawajulisha waheshimiwa wako.
Harambee! Harambee! Kasongo alikuja hapa Nyahururu akatuambia ni bottom up, akaenda up akatuacha down. Kasongo ashuke asishuke? Kasongo ashuke asishuke? Ametuzoea, ametuzoea. Kiongozi wa mlima ni nani? Kiongozi wa mlima ni nani? Ni Riggy G. Sisi tunasema chama ni gani? MCA tutachagua chama gani? Women rep tutachagua chama gani? Senator chama gani? Governor chama gani?
Asante.
Harambee!
Thank you.
Kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awabariki sana.
Asante. Haya, kijana wangu Gitungati wa Nyandarua, Gitungati Kiarorere, Senator wa Nyandarua John Methu.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Nyahururu oye! He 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 he. Kaĩ mũrĩigie atĩa? Mumĩrire inyuothe? He, gũkũ gũtirĩ gwaka mũcemanio mũnene ũguo. Nyahururu harambee! Haitoshi, weka kidole juu, sema one term kubwa. Nyahururu harambee! Nyahururu harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish
Mambo ya Kasongo ni kufini, kwa sababu masaa yameenda sana. Sisi tumetembea na tumeenda mahali nyingi Kenya mzima. Mambo matatu watu wamekubaliana. Jambo ya kwanza, Kasongo atakuwa one term president. Nyahururu mnasemaje? Nyahururu mnasemaje? Hapa kwetu watu ya hapa wako na kiongozi. Kiongozi yetu ni nani? Hamusemi kwa sauti. Kiongozi yetu ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Wapi watu wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G? Swali ya pili, hapa nyumbani Nyahururu, chama yetu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Gavana tutachagua chama gani? Seneta wa chama gani? MC wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Mwisho, iko mtu mwingine anatoka hapa. Zamani alikuwa anajiita mtu ya Kaguika yeta, eta Mwangi wa Kiunjuri. Wacha nimwambie huyo mtu anaitwa Mwangi wa Kiunjuri. Sasa amekutana na jamba. Onake Mwangi ni ekumenya twaruire borithi ni urume. Leo Mwangi wa Kiunjuri twenda gukura twira Laikipia. Turugamite Nyahururu. Mundu toĩ ũrĩa ũngĩ. Mundu ũtoĩ ũrĩa ũngĩ. Tũkũina nyinaga. Nyihanyihia kanua. Nĩũkamenya niĩ. Swali ya mwisho, watu wa Nyahururu mumekubaliana kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende kwa meza ya taifa aombe kiti ya urais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi wanaosema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana.
Tuko na Wanjiku Muhia kutoka hapa Kipipiri, aseme tu jambo. Ndio sasa nilete governor candidates na MP candidates wa hapa.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Nĩ inyuĩ mumerete ũguo? Ma Ngai mũtirĩ itherũ. Mumerete inyuothe? Mumerete inyuothe? Mumerete inyuothe? Watu wa Nyahururu, mko tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Mko tayari? Tamakai Kasongo araruta wĩra ũrĩa ndarutaga wa women rep, wa kuoya Nyota Fund, na niĩ nĩ ndaheanaga Uwezo Fund.
Asante mheshimiwa.
Ũcio nĩ president. Kwa sababu ya kukua hana kitu anafanyia Wakenya, tunasema
Haya, asante.
ona arĩa marakamĩra njoku, ona tũrauga atĩa? Ona tũrauga atĩa? Harambee!
Thank you.
Harambee!
Nitataja tu waheshimiwa bila kuongea kwa sababu ya time. Mheshimiwa John Kaguchia, mpigie makofi. Pigie makofi. Mheshimiwa Munyoro wa Kigumo, pigia makofi. Mheshimiwa Wandeto kutoka Teto, makofi. Mheshimiwa Mukunji wa Embu, pigia makofi. Mheshimiwa Kanini Kega, pigia makofi. Mheshimiwa Mwafrika, pigia makofi. Senator Manzo, pigia makofi. Mheshimiwa Douglas Mbilu, pigia makofi. Mheshimiwa Mercy Gakuya, pigia makofi. Onesmus Ngogoyo, makofi. Mheshimiwa Zabia, makofi. Mheshimiwa Mwago, makofi. Susan Kiamba, makofi. Sasa nataka niite wagombea kiti cha gavana. Ngoja kidogo tena Wanjiru. Wagombea kiti cha gavana, tuko hapa na Koinange Wahome. Sema jambo. Patia microphone aseme jambo.
Laikipia oye!
Useme jina na kiti.
Laikipia hamjambo? Hebu tuone kura za gavana. Tuone kura za gavana. Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Koinange Wahome, kiti cha gavana.
Asante. Tuko na mwingine Gitogo Kihuyu anataka kiti cha gavana. Aingie hapo aseme jina na kiti anataka. Gitogo hapo.
Wewe endelea mheshimiwa.
Habari zenu Nyahururu. Huyu ni Kihunyo Gitogo, gavana wenu 2027, na tumeongea maendeleo mbele. Haya, asanteni.
Haya, my younger sister, Gitungati ya Rorere, the Honorable Cate Waruguru.
Nyahururu oye! Wacha nisikie na Nyahururu oye! Wapi salamu ya Rigathi Gachagua? Ako ndani ya Nyahururu hayuko? Wapi nduru ya Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka, nisikie nduru yake. Wapi nduru ya Justin Biden Muturi? Principal wetu anaitwa Governor Natembeya Tawe. Wacha nisikie salamu za Mithika Linturi. Nyahururu, are we locked or we are joking? Muko serious na chama yetu? Muko serious na United Opposition? Nĩmwĩharĩirie tũinũkie Kasongo? Mũrĩ na itherũ kana mũtirĩ? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Nao andũ arĩa matũcaritire hĩndĩ ya finance bill mainũke kana matikainũke?
Asante.
Nĩmwĩharĩirie tũmainũkie? Nake Cate Waruguru nĩ mũkũmũhe gĩtĩ kĩa gavana? Mami nĩ arĩ tha na mwandu wa gavana tũkũnina corruption gwa Kasongo kũrĩa na county government tũnine corruption, twĩkĩre thitima, thibitarĩ ĩgĩe ndawa na anake anyu maheo mawĩra.
Thank you, mheshimiwa. Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Asante, asante Kate Waruguru.
Thank you.
Haya, tuko na Taiti Waigura anataka kuwa gavana, ako wapi? Haya, saidia Cate Waruguru hapo ashuke. Wapi Taiti Waigura? Hakuna. Haya, Senator Murungi Dai. Haraka haraka, Murungi yako wapi? Dai. Wewe security, tengeneza hiyo ngazi mzuri, sitaki watu hapo kusukumana. Haya, sema jina na kiti.
Asante sana mheshimiwa. Majina naitwa Moronge Ndai. Moronge Ndai anaomba kiti cha senator hapa kwetu Laikipia County.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante. Tuko na Nyawira. Nyawira Charles PK, Senator. Haya, hakuna. Tuko na Donga Kevodho anataka senator aseme jambo. Useme jina na kiti ambayo unataka. Wewe security, tengeneza hapo hiyo ngazi ya kusikuwe na msongamano hapo. Sema wewe, endelea.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Kwa majina naitwa Charles Nyawira PK na tumekaribisha kiongozi Rigathi Gachagua hapa pamoja na Kalonzo Musyoka, na tumesema hapa, His Excellency, tumesema hapa ni one term.
Asante.
Asante.
Thank you. Kiti cha mbunge cha kufukuza Wachira Karani.
Watu wa Nyahururu harambee! Mimi naitwa Donga Kefolo, senator wa raia hapa Laikipia County.
Asante.
Wathi wako na wokagererwo.
Thank you.
Asanteni sana.
Mimi nataka wajumbe sasa. Nyokabi Njihia. Wewe shuka wewe, nani yako hapo? Nani wewe? Pana peana microphone kwa mtu sijaita. Shuka kwanza. Tutakuita.
PK.
Kiti gani? Kiti gani? Haya, sema haraka.
Nyahururu hamjambo. One term. Mimi naitwa Bernard Njuguna BK, Senator Laikipia.
Asante.
Mbarikiwe.
Thank you. Nyokabi Njihia, Member of Parliament, Laikipia West. Afuatwe na Kamatu. Haya, endelea.
Nyahururu oye! Oye! Mko salama? Leo ni mwecheche. Mko salama? Naitwa Dorcas Nyokabi na usimama kiti ya Women Rep. Mtaekelea mawe 2027.
Asante. Haya.
Haya, asante.
Kamau Kamato, kiti cha mbunge. Bwana Kamato. Wewe hapana, wewe kama sijaita wewe goja wewe. Wewe goja tumeita. Na wewe security mtusaidie hapo. Can you clear that ladder? Bwana Kamato.
Harambee! Mimi ni Kamatao Kamato, nasimama kiti ya Laikipia West na tikiti ya DCP. Sikiza ground na Kamato.
Asante. Haya.
Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you. Daniel Ngumi.
Riggy G mkono yake juu juu sana.
Haya, Daniel Ngumi, kiti cha MP. Daniel Ngumi. Daniel Ngumi. Haya. Pia tuna Karanja Kawaithera. Karanja Kawaithera. Patia microphone hapo.
Harambee! Nyahururu harambee! Mimi naitwa Kenneth Kefara, nawania kiti cha ubunge cha Laikipia West. Asante sana, Your Excellency.
Asante. Haya, Dr. Kiboi Ngoge. Haya, madam.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Nyokabi Njehia, aspirant MP 2027, na mkubwa wetu kuja siku ingine.
Asante. Thank you. Haya, Dr. Kiboi Ngoge afuatwe na Muna Jomo.
Nyahururu oye! Uncle Simon, MP wetu Laikipia West.
Asante.
Mbarikiwe sana, asante.
Thank you, MP. Next MP hapo. Wewe ngoja kidogo hapo. Patia hii microphone hapo.
DCP oye! Harambee! Harambee! Daniel Ngumi, MP.
Asante. Muna Jomo, haya mama huyo. Jina na kiti.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Maitai haha mami mwehokeku. Maitai mami mwehokeku.
Asante.
Maitai mami mwehokeku. Asanteni sana.
Thank you. Haya, next. Next hapo MP. Haya, women rep next hapo. Saidia hapo women rep kama iko. Saidia huyu mama hapo. Na wewe security mkilia hiyo ngazi, watu wasifinyane hapo. Haya, endelea madam.
Harambee! Wakataya mwenyewe nyumbani ni DCP Mama County na Bemwe 2027 ndare na bayo na baito mondaithie.
Asante.
Harambee!
Thank you. Huyu Kendi, Purity Kendi hapo, women rep. Endelea.
Asante, asante. Nyahururu hamjambo. Harambee! Mimi naitwa Purity Kendi Gitonga, Mama County 2027 na chama ni DCP one term. Asante.
Asante sana. Pia haya.
Harambee! Mara hii tunasema ni Kawaithera na Wamunyoro. Harambee! Kiti ya mbunge ya Laikipia West.
Asante sana. Next hapo. Haya, next hapo. Haya, tuko na MCA anaitwa Mathenge, yako wapi? Haya, saidia huyo mama hapo.
Ae!
Endelea, endelea.
Majina yangu ni Deborah Wanjogo Nderitu, Women Rep 2027 Laikipia County. Asante.
Asante. Tuko pia na MCA wa Baragwi, Mathenge, pigia makofi. Haya, endelea hapo mama.
Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Kwa majina naitwa Grace Njoki Wanene na naomba kiti ya Woman Rep.
Thank you.
Asanteni.
Nafikiri asante Nuru Nyahururu, tumefurahi. Tumepata habari ya kwamba mjumbe wa Mkirikil pale Kipsigis, Johana Ng'eno, ameaga dunia kwa ajali ya helikopta. Sisi tunataka kuuliza uchunguzi kamili kwa sababu tunajua huyo kiongozi amekuwa na pingamizi kali pale kwa Kipsigis kwa sababu amekuwa kingpin ya wa Kipsigis. We want to call for a very thorough investigation into the helicopter crash that has killed the Honorable Johana Ng'eno. Si tumetuma rambirambi. Tunataka 1 minute of silence in honor of the Honorable Johana Ng'eno, mjumbe wa pale Emurua.
Asanteni sana. Thank you sana Nyahururu. Mungu awabariki. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana. Thank you.